Kubwa Ghana pamoja na Thailand inapakana na Spain, lakini naamini na hata huu mchezo zamani ulikuwa tunacheza, lakini sasa tumeingia kwa kupitia Dragon Fit Club pamoja na Superdome tunaandaa mchezo standard. Ndio maana unaona hata mkanda uliokuja WBC pure, unaona WBC ya boxing na ya mutani sawa. Kwa maana hiyo ni kwa mara ya kwanza umekuja mkanda mzuri wa WBC. Kwa hiyo tunaamini mchezo utakuwa maarufu na watu wataweza kupenda zaidi.
Lakini nini mkakati wako sasa kuweza kusababisha mchezo huu kuwa maarufu hususan kuchezwa na vijana mbalimbali hapa nchini?
Upcoming. Ya, mchezo huu kuwa mikakati yangu kwamba uanzie mashuleni upate sponsor nyingi kuanzia mashuleni, tuwaweze kuwafundisha vijana wawe tukiwatumia vijana wengi ndio vizuri zaidi, ambapo wataona watu na tuna baadhi ya mashule tunafundisha na vijana tunafundisha, lakini nadhani hujaenea zaidi. Naamini kadri miaka inavyozidi kwenda mchezo utakuwa mzuri zaidi na watu watapenda. Huu mchezo ni mzuri zaidi, hata formula yake ni nzuri na una mashabiki wengi duniani zaidi. Yeah.
Half are professional boxing, half are professional Muay Thai, including the national championship. All fight cards are matched equally. You know, some have a lot of wins and also have losses, but it doesn't make them bad fighters. These are well-matched fights. You're going to see people fighting hard. They're going to go to war. Personally, as well as you know, I've said tonight, I'm 52 years old, and I'll be fighting on the show, doing a 3-round fight against a guy called Marcus Weary. Marcus, I'm waiting for you. Come to Tanzania. Let me show you what this man can do. We're going to have a great night. I'm preparing well. Everybody's preparing well. But my biggest thing is promote the BFC, Bongo Fighting Championship. Make Tanzania proud, East Africans proud. You've got a lot of sporting, combat sports talent in East Africa, and I want to showcase that to first East Africa and then the world. And the great part is, fantastic, it's happening here at the Superdome. Fantastic, we've got Palm Beach Casino, Pigabet, Le Grand Casino, Clouds Media, Swahili Flix, Pepsi Commando. You know, we've got everybody on board, TV3, Star Times, all on board because we're going to create history. It's about time Africa had its own version of some fighting platform, a super fight platform all of us can be proud of. So get ready for July the 29th.
Anything surprise
Mr.
Sababu bado nipo katika hali yangu ya mazoezi, bado nipo fiti na nimerudi, siwezi kupoa, naendelea na mazoezi sababu ni mwendelezo, sababu mechi yangu ni mwezi wa 7 tarehe 29. Huu ndo kwanza tunamalizia mwezi wa 5 naingia mwezi wa 6, kwa hiyo na miezi miwili mbele kama na nusu ya kujiandaa. Naamini nitajiandaa vizuri na mpinzani wangu hataweza kumaliza raundi, nitajiandaa kwa kutosha sana ili mradi nipate ushindi wa mapema, kutokana nimetoka katika kupigana. Kwa hiyo bado nina nguvu zangu, nipo vizuri, nimerudi, sina injury yoyote, nipo vizuri kabisa na kambi yangu imenisimamia vizuri, na namaliza wiki hii kwenda nyumbani na hakikisha narudi tena kambini wiki inayofuata. Kwa hiyo naanza tena mazoezi rasmi, nafanya mazoezi mpaka siku ya game.
Nini ambacho kilikufanya ukafanya vizuri zaidi huko nje na ambacho pia kinakupa matumaini kuja kufanya vizuri hapa?
Kilichonifanya vizuri ni juhudi zangu za mazoezi, na ndio maana naamini mpaka sasa hivi nataka nirudi tena kambini ili mradi nifanye mazoezi zaidi kuliko yale, maana nimecheza raundi 10 nimemaliza kwa pointi. Kwa hiyo sasa hivi nataka nifanye mazoezi ya kushinda KO, sio kumaliza raundi.
Baadhi ya mabondia wanaamini kwamba ugenini uweze ukapata ushindi. Labda kwako wewe hili limekupa funzo gani kuelekea katika mapambano mengine ambayo unaweza ukapigana nje ya nchi?
Mimi nilionegea funzo ni kikubwa ni mazoezi tu, hakuna kutokupata ushindi nje wala ndani. Mimi naamini ukishacheza vizuri ushindi unapatikana kokote. Nimecheza vizuri ndio maana nimepata ushindi.
Unaweza nini kuambia mashabiki zako?
Ni kujiamini tu na mazoezi yangu ambayo nimeyafanya, shanielewa, ni kujiamini.
Jamani, tuweke maiki kidogo chini yani ili mtu aonekane.
Kitu gani sasa mnatakiwa mfanye kuhakikisha mchezo wenu unazidi kupata umaarufu zaidi, yani kama ulivyokuwa boxing kwa Tanzania, mchezo wenu sio maarufu zaidi?
Ni kuonesha mchezo tu mzuri, shanielewa, kuonesha mchezo mzuri, tucheze mchezo mzuri, marefali watoe nani vizuri, shanielewa, wasipendelee kwa labda wao ndo wameandaa manini, wasipendelee, yani watoe tu, watoe nani vizuri yani.
Unakutana na Emmanuel Shija mzoefu katika nani katika hii Muay Thai. Labda kwa upande wako wewe pambano hili unaliona lina ugumu gani kwako na nini ambacho pengine unahisi utakitumia kummaliza Shija?
Ya, mimi sina mtu mgumu, sina mtu mzoefu. Ushaelewa? Yaani mtu yote aliyokaa mbele kwangu, mtu yote aliyokaa mbele kwangu yani mimi napambana naye tu.
Unadhani umejiandaje kuhakikisha mchezo huu unakuwa rafiki kwa upande wako?
Nimejiandaa vizuri, nimejiandaa vizuri.
Shukrani.
Naitwa Fundi Yusuf.
Nani?
Yeah, Fundi Yusuf.